Manake
Ni gari gani ambalo ulikuwa unalimiliki zamani afu akakukopesha?
Zamani nilikuwa namiliki BMW. Ile gari nilivyokuwa namiliki ilikuwa la mkopo. Sasa ilivyokuwa la mkopo ile gari nilirudisha. Nilivyorudisha ndio nataka nilichukue tena saa hizi.
Ah, na zile pesa ambazo ulizichukua benki zilikuwa shilingi ngapi?
Zile pesa ambazo nilichukua benki ilikuwa milioni 1. Sio pesa nyingi, milioni 1 tu basi.
Ulizifanyia nini?
Zile hela nimemtumia mamangu nyumbani.
We.
Ndio.
Halafu
Nilivyomtumia mama yangu, mama yangu kanunua kiwanja.
Nasikia uliwahi kukopa milioni 80 afu ukarudisha 200,000, kweli?
Hiyo ni kweli.
Ilikuwaje sasa?
Yaani nilivyorudisha hiyo milioni, nilivyokopa hiyo milioni ngapi ile?
Milioni 80
Nikarudisha milioni 3.
3.
Nilivyorudisha hiyo milioni 3 nikawekwa ndani.
Eh. Ah, inasikitisha kweli, inasikitisha.
Wakaniambia wewe ni tapeli.
Halafu pia naambiwa kwamba siku ile ulivyonunua ndala mpya hukuzivaa, ulizishika mkononi ukaanza kutembea peku. Kweli?
Ndiyo, mimi sijawahi kuvaa ndala.
Ehe. Ah, walisema ulinunua ndala mpya ukazishika baada ya kuzivaa.
Nilinunua zile ndala, nikazishika zile ndala.
Ehe.
Baada ya kuzivaa nikazibeba mkononi.
Eh. Kwa nini sasa ulizibeba mkononi?
Mimi sijui kuvaa ndala, sijui wanavaaje. Ndio maana nikazibeba mkononi mpaka nyumbani.
Ehe. Na sio kwamba ulikuwa ubaili unataka zisishe.
Sio ubaili. Nilipofika nyumbani pale nikamkuta mzee mwenye nyumba, ndio akanifundisha kuvaa zile ndala.
Ah.
Kwa hiyo nilivaa zile ndala mpaka nilala nazo kitandani.
Ha, ndala.
Nilishindwa kuvua.
Alafu naambiwa wewe ndo ambao ukiwa unataka kupika ugali unaonja hadi maji ya kupikia.
Naanza kuonja maji. Yaani mwisho wake naonja uji.
Ehe, halafu ili ugundue nini?
Nigundua utamu wa maji na uji.
Ah, na
Sasa nishagundua tayari. Maji sio matamu. Uji ndio utamu.
kwa sasa unakula nini? Unakula maji, unakula uji?
Mimi nakunywa maji na kula uji.
Na ile njia ya kwenu ambayo mlifunga na pazia ili watu wasipite usiku.
Sasa hivi tumetoa tumefunga na neti.